Hii gagaziko nilivyoisikia nikawa na tafakari. Hii maana ya gagaziko tena ni nini? Every day we got a new word. Gagaziko ni nini maanake? Au imetoka wapi?
It's just a vibe. Yani kipindi natengeneza ilikuwa ni vibe tu. Baadaye ndo nikaanza kugoogle maana yake. Kwa sababu nilikuwa napata tabu kulitoa hilo neno. Unajua tunavyoandika sometimes unakuwa unachagua maneno yanakuwa mengine sio hayana maana. Kwa hiyo kipindi natengeneza ilikuwa ni vibe tu. And then baadaye nikaanza kugoogle. Kuna sehemu zingine nikakuta inasema gravitation, mvuto, lakini sehemu nyingine pia ilikuwa inasema ni kama wenge, kama kutokuwa sawa.
Okay.
Kwa hiyo inakaa hapo pia. Kwa mara ya kwanza napata wenge pia. Umeelewa? Ni kama kutokuwa sawa.
Okay.
Okay. And this comes after ukimya wa kiasi hapo katikati mpaka watu wakaanza kuongea, maneno yalikuwa mengi. By the way, juzi, I think it was like 2 days back, if not 3, si ndio? Eh? Tuko na Genius Genie kwenye Newsbeat na alizungumza pia kwa upande wake kuhusiana na hilo. Maneno yamekuwa ni mengi sana about it. Natamani kusikia kutoka kwako take yako. Hivi vitu maybe ukilay low ukiwa unavisikia, unavichukuliaje kwa upande wako? Ama do you confront watu kama hawa ambao wanazungumza maneno ambayo hayafai?
Lazima kwenye sanaa unakutana na vitu kama hivi. Yaani hiyo ni lazima. Itakuwa sanaa ya ajabu sana kama utakutana na ushauri, hasira za watu, lakini pia hisia za watu, kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo anafikisha hisia zake. Kwa hiyo mi sidhani kama kuna tatizo lolote kwenye mtu yeyote kuongea kuhusu mimi sanaa yangu. Kwa sababu nachojua lazima hivyo vitu vitokee. Nitakuwa msanii wa ajabu ambaye siongelewi. Kwa hiyo lazima niongelewe, lazima vitu vifanyike ili nikue pia.
Ila moja, sorry nakukatisha. Moja kati ya maneno ambayo yalikuwa catchy, naweza nikasema hata kwetu alitushangaza, ni pale watu walivyosema baada ya kufanya kazi na Diamond, Diamond kachukua nyota yake sijui nini, ambayo pia Genius alizungumza. Ila natamani kusikia pia kutoka kwako. Ukiwa unasikia vitu kama hivi vikizungumzwa baina yako wewe na Diamond Platnumz after collab ambayo mmefanya pamoja, inakuweka kwenye position gani?
Mimi niko sawa nayo kwa sababu mimi nimefanya collab kwa sababu ilikuwa collab ambayo kubwa kwanza kwangu, nilikuwa naihitaji pia. Lakini kama hivyo mimi nimeshirikishwa ule wimbo. Kwa hiyo brother yeye mwenyewe alitamani mimi kufanya na mimi wimbo. Kitu ambacho nafikiri wasanii wengi hawajapata hiyo nafasi. Kila mtu anajua hapa Bongo kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri watu wengi pia wanaingiza hizo stories za hivyo kwa sababu walikuwa bado wanaitamani hiyo nafasi na hawakuwahi kuipata.
Oh, okay.
Inawezekana kwa sababu hiyo, lakini siwezi kusema pia kwa sababu hiyo, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu inawezekana watu walikuwa wanaona, hata kipindi ngoma imetoka watu wengi walikuwa wanasema Diamond anafanyaje collab tena na Jay Melody kama anarudi nyuma. Lakini haikuwa hivyo, ulikuwa mmoja wa wimbo hit kuwahi kutokea.
Very true.
Kwa hiyo nafikiri kila mtu ana mawazo yake kwenye hili, lakini kubwa zaidi nafikiri ni labda kuna wivu wa kuona kama Jay ndo amefanya na wimbo ulikuwa mkali.
And why not them?
That's it. Na kuna wasanii wengi walikuwa hadi wanaongea kwenye interview wanatamani kufanya kazi na Diamond na hawakuwahi kupata nafasi. Na bahati mbaya kuna uwezekano pia mimi kufanya kazi nyingine na Diamond.
Safi.
Woyo.
Kwa hiyo nafikiri kama itakuwa mbaya zaidi kwao.
Noma.
Yeah.
Okay.
Ulikuwa unapitia situation gani pale ambapo kwa sababu mara nyingi tumeona Jay Melody ukiwa unazungumziwa, sio mtu ambaye umekuwa unajibu. Mara zote umekuwa ni mtu wa kukaa kimya. Lakini siku kadhaa au wiki kadhaa naweza nikasema uliandika kupitia Insta story ambayo baadaye ulienda ukaifuta. Kwa sababu kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu sijui, usisikilize muziki wangu, na kama ulikuwa usikilizi basi endelea. Lakini kwa sababu mnanifanyia bullying kwenye comments, mnatengeneza clips, mnanifuata DM ili tu nisiwe sawa. Kwa hiyo maana yangu sanaa yangu ikifa ndo mtakuwa sawa. Au don't do this to me, mmekubali kuniacha lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuwa Jay. Ambapo uliendelea pia ukaandika tena ujumbe mwingine kuhusiana na kwamba ni mtu ambaye unafanya muziki wako sio kwa ajili ya madem, sio kwa ajili ya kupata nini fame, kwa ajili ya kuweza kutunza familia ambayo iko nyuma yako. Ni situation gani ambayo ulikuwa unaipitia wakati huu mpaka ukaamua kuandika kitu kama hiki?
Ukitazama vizuri hiyo quote ni kama quote fulani ya Kuwafungua watu tu, yani kuwafungua, kuwaweka sawa. Lakini pia ni kwa ajili ya kuwafariji mashabiki zangu. Unajua kwenye hii situation ya sasa hivi ya maneno haya, kuna watu aina tatu. Kuna watu ambao kwao it's a campaign, wanataka kwamba je labda asifanye game yake vizuri labda kwa sababu kutokuwepo hiyo haiwezekani, labda nife. Lakini kuna watu wengine ambao kwao it's a fun thing kwamba mtu akishuka mtu anachukulia kama ni furaha kwao, kama labda tu tutakuwa sawa labda maybe. Kwa sababu unajua watu wengi wanaotafuta comfort wanatamani kuona watu wengine wakiwa wanashuka. Lakini mtu wa tatu ni shabiki yangu ambaye yeye alikuwa bado anamisi tu kusikiza ngoma zangu za mapenzi, hajasikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa tunawajulisha, hata nawaambia wale ambao hawajawahi kusikiza ngoma zangu kwamba kama hujawahi kusikiliza maanake huna interest na mimi. Kwa hiyo wewe usisikilize tena, lakini kama ushawahi kusikiliza maanake unajua nini mimi huwa nafanya. That's it. Nilikuwa tunajaribu kuwapa alert.
Sawa. Kama ambavyo andiko lako hapo lilikuwa linasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakufuata DM na kwenye message na nini kukubul na vitu vingine kama hivyo. Na natamani kujua watu ambao walikuwa wanakuja DM walikuwa wanakuambia vitu gani cha kwanza? Pengine labda kuna baadhi ya watu wa karibu au ambao wako kwenye industry, labda wasanii ambao pia walikuwa wanakufuata DM kwa ajili ya kuzungumzia hiyo issue.
Wengi sio wasanii hakuwepo mtu yote. Yeah. Lakini watu wengi walikuwa tu raia tu. Na siwezi kusema ni mashabiki zangu. Kwa sababu wengine unakuta hajanifollow, unakuta mwingine ana followers 0. Kwa hiyo sometimes naona kama labda tu hawa ni watu ambao labda wana hasira zao, kwa hiyo wanakuja kwenye DM yangu kujifariji, si unajua? Kwa sababu mimi nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunapiga story, tuna watu wa mtaani. Kuna mtu mmoja tukawa tunasema kwa nini huwa watu wanaandikia comment mbaya wasanii? Yeye akasema kwamba sometimes ni kitu cha furaha tu, yani kumkera msanii and then akakujibu, hivyo vitu vinakuwa ni kama vya furaha kwao. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu watu walikuwa wanatuma wengi. Alafu wengine walikuwa wanatuma mpaka matusi. Umeelewa? Kwa hiyo that's it. Lakini mimi sina tatizo na mtu yoyote, hata mtu akituma message yoyote. Sababu hivi vitu pia nishajifunza, nishakutana navyo mara nyingi sana. Sidhani kama huu ni wakati wa mwanzo.
Sawa, kwa sababu hapa Diamond anaingia na kushutumiwa kwamba ndo mtu ambaye amekuchukulia nyota yako. Umepata nafasi labda ya kuzungumza hivi karibuni wakati hili jambo linaendelea, labda pengine kukutia moyo au kuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea?
Nadhani hakuna mtu anajali mambo. Unajua pia ukiwa mtu mshirikina mshirikina ndo utawaza hivyo vitu. Vitakubeba sana. Na mi ni mtu ambaye nafanya ibada na muda wa kufanya ibada ninao. Kwa hiyo pia sina time ya kufikiria hayo mambo. Kwamba tuanze kuongea na brother kwamba bwana kuna issue hii na hii. Nitakuwa mtu wa ajabu sana. Kwanza nitakuwa nimejidharaulisha mwenyewe.
Nice.
Lakini kubwa zaidi hata watu wengi wanaofikiria hivyo ni watu ambao wanapenda sana mambo ya ushirikina. Kwa hiyo pia picha yao inakuja huko. Kila kitu kikifanyika picha inakuja huko. Lakini so far mimi ukiniuliza ukweli kuhusu sanaa yangu wakati huu ni kwa sababu sijatoa ngoma haba kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo na hiyo nafasi ya kupumzika na hiyo nafasi ya kufanya vitu vyangu kwa utaratibu.
True.
Yeah, it's my music. Umeelewa? Ni biashara yangu pia, naangalia gap iko wapi, naweza kufanya wapi na wapi, naweza kuchange kipi na kipi. That's it.
Wewe unadhani sababu kubwa inaweza nikawa ni nini na mpaka kupelekea watu kusema kwamba umechukuliwa nyota? By the way, nitarudi kwa upande wa Mwijaku, lakini hapo katikati uliachia kazi kadhaa ikiwemo Bedui, Marafiki. I don't know, unaweza ukatuelezea ilikuwa ni just ngoma kwa sababu umezipandisha kwenye akaunti yako ya YouTube, ilikuwaje? Pamoja na Mtoto. Pengine hizi ni zile ngoma ambazo hazikufikia zile views ambazo watu wamezizoea kuziona kwa Jay Melody, tofauti na kazi zake nyingine nyingi ambazo amewahi kutoa. Unadhani hii inaweza kuwa ni sababu ambayo ilipelekea watu kuzungumza kwamba umechukuliwa nyota?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi sio kama eti ni mbora sana kuliko mtu yeyote au siwezi kufanya kwa ubora wakati wote. Yeah. Inaweza ikafika kipindi nikawa sio msanii tena labda. Lakini inaweza ikafika kipindi nikawa sio mzuri kwenye kufanya kuandika labda ngoma nzuri za mapenzi. Umeelewa? Ndio maana kuna waandishi, miaka inavyozidi kwenda labda baadaye nitahitaji waandishi, nitahitaji mtu wa kunifanyia hata melody na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngoma kutofanya vizuri, hilo sio tatizo langu, ni tatizo la kila msanii. Msanii yote anaweza kupitia hiyo situation ya ngoma yake kutofanya vizuri.
Lakini mimi nitakwambia wakati huu hivi recently nimefanya ngoma ambazo zimefanya vizuri kama Ankali.
Ankali, yeah.
Umetaja tu ngoma chache, lakini kuna
Yeah, nimezitaja hizi za miezi kama miwili mitatu nyuma, nimeachana nyingi.
wewe na mimi ya Frida Amani, one of the best song.
Yeah. Of course.
Umeelewa? Kwa hiyo biashara hivyo inakupanda na kushuka. Sometimes naweza nikatengeneza wimbo ukawa sio mzuri kwa sababu mimi sina umalaika huo. Yaani sina huo umalaika kwamba nitatengeneza wimbo utakuwa the best all the time.